Hatimaye rasmi sasa Nandy pamoja na Billnass wamepata baraka ya mtoto wao wa kwanza kwenye ndoa, na ukizingatia hii hapa ni time ambayo kumekuwa na story nyingi sana zikihusisha Nandy kujifungua. Ni mtoto wa jinsia gani? Nitakujuza pia kwa sababu hii imekuwa ni gumzo, kwa sababu Nandy alitujuza yeye kutaka mtoto wa kike, lakini pili Billnass alidai yeye yuko tayari na atafurahi sana endapo atapata mtoto wa kiume, na Billnass pia alisema huyo hapa atakuwa ni rafiki yake sana, anaamini hivyo. Lakini pia Nandy alisema anaamini atakuwa ni mshikaji wake ile kinomanoma. Kwa hivyo kila mtu alikuwa anavutia kwa upande wake. Sasa ni nani ambaye ameweza kushinda vita hii na kujuza pia kupitia hapa hapa Hot Chamber. Unaweza kuwapa pongezi zao kwa kufanikiwa kupata mtoto wao huyo hapa ambaye amepitia pia maneno mengi Nandy, unajua tangu amekuwa mjamzito, unakumbuka mambo mengi ambazo zimejitokeza, ule ujasiri pia wa kuposti mimba yake, watu wakasema sijui kama utajifungua bwana bwana bwana. Uswahili huu e bana, sio kesi. Na nikujuze tu kwamba huyu ni mtoto ambaye amekuja na baraka za kutosha, kwa sababu baada ya Nandy pia kujifungua amepata ubarozi mapema tu. Kwa maana hii basi pesa imeweza kuingia, mtoto anaingia na pesa inaingia pia. Nafikiri ina saundi poa, ni watoto ambao wanakujaga na nyota hawa. Mchungaji bwana kanisani kule aliwakujuza Nandy pamoja na Billnass kwamba watakapokuwa wamepata bahati ya kujifungua, yani so kujifungua wao bwana, maana yake hapa itakuwa kama Nenga pia anatakiwa kujifungua. Yani Nandy atakapojifungua wanatakiwa kurudi kanisani pale kwa ajili ya kuvunja hizi hapo madhabahu. Nikianza kuelezea mambo za madhabahu hapa tutakesha. Kwa wale ambao huwa tunapata nafasi ya kwenda chechi, nafikiri mtakuwa mnanielewa vizuri kitu gani ambacho mimi nakimaanisha hapo. Kuna mambo za madhabahu mengi tu. Billnass amepata bahati ya kuzungumza maneno mengi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram pale, na kubwa zaidi anazungumza vile ambavyo anahisi hata mtoto wake akija kuona ule ujumbe ambao ameuacha pale itamtia moyo kidogo. Billnass anasema amejifunza mengi sana kwenye hili ambalo Nandy ameweza kulifanya. Kitendo cha kumzalia mtoto imekuwa ni fundisho kubwa sana kwenye maisha yake, kwa sababu amejifunza ni namna gani ambavyo wanawake wanajisacrifice, wanatoa uhai wao, wanajitoa niseme kwa namna moja ama nyingine, ili mradi tu mwanaume uweze kuheshimika. So Billnass ni kama amejifunza pia kuheshimu wanawake, lakini hii imemwongeza nguvu ya yeye kumheshimu mamake mzazi baada ya kushuhudia Nandy shida ambazo amezipitia tangu alipokuwa mjamzito. Lakini kubwa zaidi, wengi tunakumbuka Nandy vile ambavyo alikuwa akijituma tangu akiwa mjamzito, amekuwa akifanya kazi, amekuwa akifanya Nandy Festival, amekuwa akishiriki kwenye mambo ya kimuziki, lakini pia amekuwa anafanya vitu vingi sana ambavyo kiukweli tulitegemea maybe atatulia, na amekuwa akijaribu kumaintain status yake ya kimuziki siku zote japokuwa amekuwa mjamzito, kwa sababu watu wengi tulitegemea baada ya Nandy kuwa mjamzito vitu vingi kwenye muziki wake vingeshuka, lakini imekuwa tofauti. So ana deserve kupewa pongezi nyingi sana kwa kile ambacho Nandy ameweza kukifanya. Kwa upande wangu niseme hii imekuwa ni big time sana kwangu kwa kujifunza kwa Nandy kwamba kumbe sometimes pia mwanamke unaweza kuwa mjamzito na harakati nyingine pia nyingi zikaendelea. Though pia mimba hizi wanasema zinakuja na mambo mengi sana, mtu unakuwa na chuki tu za bure, yani mtu anajikuta na chuki za bure tu bila sababu ya msingi. Unaweza kwa mfano Nandy alisema since amekuwa mjamzito amekuwa anachukia sana marafiki wa Billnass. Hiyo ndiyo tofauti ambayo Nandy alikuwa nayo, amekuwa anachukia sana marafiki wa Billnass wa kiume tangu amekuwa mjamzito, na watu wengi wakasema kama ni hivyo basi Nandy utajifungua mtoto wa kiume. Sasa vya kutabiri tabiri wanangu na nyinyi, atakuja kuwatokea puani bwana. Mwisho wa siku Nandy ameibuka kidedea kwenye hii hapa ligi yake kati yake yeye pamoja na Billnass, kwa sababu kila mtu alikuwa anavutia mpira kwake, japokuwa Nandy ndio alikuwa amebeba hiki kiumbe, lakini kila mtu alikuwa ana wish kuona mtoto anakuja yule ambaye yeye anatamani waweze kumpata. Kama nilivyokujuza, Billnass alitamani wapate mtoto wa kiume na Nandy alitamani wapate mtoto wa kike. Sasa wamepata bahati ya kujifungua, Nandy kapata bahati ya kujifungua mtoto wa kike. Kwa maana hii Nandy ameibuka mshindi kwenye hii ligi ya Nengatronics pamoja na Nandy mwenyewe. Kwa hivyo Nenga bwana ametuangusha wakurungwa.
Hii ni kwamba mpaka sasa hivi Nandy pamoja na Billnass ni wazazi wa mtoto mmoja wa kike kutokea kwenye familia hii hapa. Jamaa, nimekujuza unaruhusiwa kuwapa pongezi kibao. Na kitu kingine ni kwamba Nandy pia ameandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake Instagram pale. Nikisema nipite nao tutakesha kiukweli. Ameandika maneno marefu mazito ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini kubwa zaidi ni juu ya baraka ambazo binti yao huyu amekuja nazo. Nimekujuza kwamba Nandy tayari amegumiana na dili la ubalozi mwingine. Hii ni kampuni ya bima ambayo ameweza kuisign, nafikiri ni leo rasmi, na pamoja na mengine kibao ambayo yamekuwa yanaendelea kufanyika. Billnass ameshuhudia miujiza ya Mwenyezi Mungu kwenye harakati za Nandy kujifungua. Amejifunza kuheshimu wanawake, lakini pia dharau hapa, dharau zimepungua kinomanoma. Nafikiri Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania alitujuza kwamba siku zinakuja pale Mbeya tutaanza kushuhudia kinajengwa kitengo cha mtu kumshuhudia mkewe akijifungua. Kama baba uwe unaona zile hustling, nafikiri itaongezea heshima hivi kwa wake zenu, kwa sababu mmekuwa hamuoni, mnasikia tu uchungu wa mwanamke na vitu vingine. Sasa tuanze kuona ili heshima iweze kufuata mkondo wake. Una mtizamo gani? Lakini kubwa zaidi leo ni kumpa pongezi Nandy pamoja na Billnass kuenda kuwa wazazi rasmi sasa. Waanze kupambana na mtoto wao. Bwana bwana, pongezi mingi ziwafikia ndugu zanguni Nengatronics pamoja na Nandy na Ndela kwa kupiga mwingi pia, kwa sababu tunafahamu makubwa ambayo wamepitia kwenye maisha yao, ups and down kibao ambazo pia wameweza kukutana nazo mpaka leo wamefanikiwa kupata mtoto wakiwa kwenye ndoa. Bwana, wameweza kufunga ndoa, hawakutaka kujifungua wakiwa bado kwenye maisha yao yale. Tunajua walipitia mambo mengi ambayo huenda yangewafanya wasiwepo hata kwenye mitandao za kijamii mpaka leo, lakini wameendelea kubaki. Endelea kuitizama Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, nitumie ujumbe wako hapo chini kama nilivyokujuza, itakuwa freshi na freshi sana. See you next time mwanangu, endeleeni kunitumia ujumbe.